Kumekuwa na ugumu mkubwa sana wa kufanya kazi na Hassan Mwakinyo. Kwa Amoma imekuwa rahisi sana kufanya naye kazi, na inawezekana kwa umefanya naye kazi mara nyingi. Pengine ugumu wa kufanya kazi na Mwakinyo uko wapi?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa mimi hamna ugumu wa kufanya kazi na Hassan Mwakinyo, na Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye hajifungi na upande wowote, yuko free. Lakini kwangu mimi watu wanachosahau labda mimi pia ni mwalimu wake. Kwa hiyo mimi ninapoandaa jambo naandaa, lakini Hassan Mwakinyo hawezi akacheza tu kwamba amecheza ni makubaliano. Hassan Mwakinyo ni bondia mmoja mwenye misimamo, anajua anachokitetea, anajua haki zake, anajua faida zake kwenye ngumi, anajua hasara zake. Kwa hiyo sio boxer ambaye wewe unaweza ukamchukua tu kwamba bwana njoo fanya hivi akafanya. Lazima aangalie jambo lako likoje, lakini pia ana timu yake, atashauriana na timu yake hili limekaaje ili aweze kufanya kazi. Hassan Mwakinyo sio mgumu kufanya naye kazi, lakini pia sio mjeuri kama watu wanavyomtafsiri, sio mtu wa kujiona labda kusema ana majivuno mimi mtu fulani. Ni mtu ambaye mimi nikikaaga naye naweza nikashinda na cheka hata kama kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa jinsi alivyokuwa wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi sioni ugumu wa kufanya naye kazi, lakini mapromota wengi ni waongo. Yaani anakuita mnasainishana mkataba, haya twende tukafanye kazi, lakini baadaye unamkuta mtu anatoka katika yale mambo mliyokubaliana. Lakini pia sasa kuna mapromota ambao huwa wanaenda kutengeneza vipindi kwa wadhamini ili mradi wakutane na ile hela. Mtu akishapewa ile hela anaanza kutafuta sababu ya kutokea, asifanye lile pambano, akimbie na zile pesa. Pia hao nao wapo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ni mtiifu sana na ni mfanyaji kazi mzuri. Kinachomuumiza Hassan Mwakinyo na watu wanamsema ni ile misimamo yake. Ndio maana kambi yake sasa hivi inajiita Mogadishu, kwa sababu ni watu wenye misimamo na wanajua nini wanachokitetea na wanachokifanya. Hassan Mwakinyo ukishamwambia bwana hii hapa ni nyekundu, na yeye akaiona hii ni nyekundu, uwezo ukaja kumwambia baadaye hii bwana ya kijivu, hapana. Kwa hiyo yeye kwake nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe, na so boxer kusema eti ni mgumu kufanya naye kazi, hapana. Ukiwa mkweli, Hassan Mwakinyo muite, mwambie tu bwana, mimi nimekuita nataka ucheze pambano, lakini mimi nitakulipa shilingi 500. Mkasaini, mkakubaliana, ukampiga picha na ukamlipa kweli ile 500, anakubali. Lakini sio umwambie mimi nitakulipa milioni 50, alafu unaanza kumkimbia kimbia, mara umetokea huku umeenda huku, mara umeingilia huku, yani story ambazo unakuja kuongea naye yeye kwamba bwana jambo liko hivi, alafu upande wa pili unaenda unaongea mambo mengine. Hapo tu kwanza akigundua umemuongopea tayari mshagombana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasimamia sana misimamo yake, anajua anachokifanya, sio jeuri, hayuko hivyo kama labda wanavyofikiria watu eti kwamba Hassan Mwakinyo yuko hivi bwana, kufanya naye kazi labda yuko hivi. Hapana, mimi naona ni mtu wa kawaida, nafanya naye kazi, hakuna kazi yetu iliyowahi kuharibika na yeye, kila jambo linaenda vizuri. Hassan Mwakinyo hana tamaa kama watu wanavyo, bwana yule anataka milioni 50. Hapana, kwa sababu gani? Hassan Mwakinyo ni bondia. Bondia ambaye kablandiwa. Kumbuka watu wametia pesa yeye kulipata lile jina, na wewe unavyoenda kuomba udhamini kwa sponsor kwa kutumia jina la Hassan Mwakinyo unapata kuliko kile ambacho wewe ulikuwa utegemee kukipata. Sasa kwa nini wewe kule ukapate kingi, kwangu mimi uje kunipa kidogo? Siku zote biashara yoyote inakwenda, lakini iende iko. Wewe upate unachostahili, nipate ninachostahili, tufanye jambo twende. Boxing ni mchezo hatari, nje ya hapo. Ngumi moja tu unaweza ukapigwa, ukapoteza maisha na kila kitu chako kikawa kimeisha au ukalemaa. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kwa mimi hapa mimi namuona sio mjeuri. Hiyo hana cha ujeuri wowote ninavyoona mimi, ni baadhi tu ya watu miono yao labda maslahi yao, kwa sababu sisi wa Tanzania si unajua nataka sasa nipate milioni 300 alafu wewe nikupe shilingi 200. Umeona, ni hivyo tu, lakini hakuna jipya zaidi ya hapo. Na kingine pia Hassan Mwakinyo yeye anacheza mapambano makubwa, mikanda yake mikubwa anayotaka kuchezea. So ukishamwalenje kucheza mechi yako lazima ujiandae, gharama ziwepo, watu kutoka nje, matiketi ya ndege, ukumbi. Yule mtu unaweza ukakuta mkinegotiate opponent tu anatakiwa kulipa kupigana na Mwakinyo kutokana na rate yake yeye ilivyo, kwamba Mwakinyo labda yule mtu analipwa labda dola 10,000, 15, unakuta milioni 30, 40. Sasa promoter anahama. Oh, mimi huyu sitaki kwa sababu hela nyingi, anatafuta mwingine ambaye wa kumlipa labda milioni 5. Sasa ni Mwakinyo naye akimwangalia yule anaona hana rate ya kupigana na mimi, kwa hiyo anakataa. Kwa kuna wengine utakuta hata na mikataba alikuwa bado hana, hajasaini nao mikataba, lakini pia wengi ni wazushi, waongo, hawataki kusimamia ukweli. Ndio hicho Hassan anakuwa hapatani nao watu.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kocha Amoma kutoka Haba Team. Tutarajie kuiona fight ya HASSAN Mwakinyo na Twaha Kiduku.
Wakijitokeza wadhamini hata kesho, kesho kutwa inapigwa kama kawaida. Wakijitokeza tu wadhamini watie hela, twende mezani tukaongee timu yetu. Sisi timu yetu, kwa hiyo tunaisemea timu yetu. Mimi siwezi nikasema kwamba sisi tunataka tucheze, labda tunataka Dawila huyu anataka acheze apewe hili, no. Kwa hiyo sisi kama timu yetu tunaamini watia hela bado hawapo, ila wakitokea watu wakitia hela mechi inapigwa. Kwa hiyo what I can say is the type of the business, so we can decide what we want because this is the fighting match. Chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo Watanzania waamini hivyo kwamba pambano bado halijapata watu watia hela, wakipatikana linapigwa muda wote saa yoyote. Kwa upande wetu sisi kutoka Team Mogadishu Family.
Kocha, kufeli kwa Tony kuendelea kuwa pale kwenye, utanisaisha kama sio neno kufeli, pale kuwepo kwenye nyota 4 mpaka leo kuwepo pale alipo, wanasema umechangia, ni kweli?
Ninaweza kweli nikawa nimechangia au sijachangia, lakini wakumbuke kwamba Tony kutoka katika zile nyota ambazo alikuwa nazo mpaka tena kurudi kuja hapa nilikuwepo mimi. Sijawahi kumuona mimi mwingine kumsimamia Tony. Kwa hiyo Tony wakati anapanda kwenda katika zile nyota wanazoziona wao ambazo wanaziona zilikuwa marketable, nilikuwepo mimi hapa. Hakuwepo mtu mwingine. Lakini pia Tony kashuka kaja pale alipokuwepo, pia nilikuwepo mimi. Kwa hiyo kama niliweza kumpandisha alafu kaja kateremka, nitashindwa vipi kumpandisha? Cha kwanza wajue kwamba Tony alivyokwenda kwenye zile nyota nilikuwepo mimi. Tony kashuka kwenye hizo nyota nilikuwepo mimi. Kwa hiyo mimi kama mimi ndio team Tony, mimi ndio babake mlezi na Tony Rashidi. Tony Rashidi akipata mimi nimepata, akikosa nimekosa. Je, uko tayari kujitengenezea mazingira ya kukosa? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini pia sisi tunatumia nguvu kubwa sana, yani kuwapushi mabondia wafike wanapotaka kufika. Nguvu kubwa mno. Lakini pia kuna watu wanajitahidi kila siku iendayo kwa Mungu kutushusha tusifike hapo tunapotakiwa kufika. Unakuta kuna mtu anaandika story ya mtu fulani, mimi naandika story ya kwako wewe hapo. Kwamba bwana fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi Victor, lakini kukuandika wewe tu anakuwa anaona sokoni haitoenda ile historia yake. Kwa hiyo ana bypass kwangu mimi, jina langu ndo anakuja kulitumia pale ili watu waone kaandika nini.
Kuna kipindi watu walikuwa wanasema pengine Tony abadili kocha aende sehemu nyingine atapata mafanikio zaidi kuliko kuendelea kusimama kukaa kwa Amoma.
Kweli na hizo story nilizisikia nyingi, lakini mimi bahati nzuri au mbaya, ndio maana unamuona hata HASSAN Mwakinyo anajifunzaga sehemu nyingi sana. Ashawahi kukaa Marekani, sehemu ambapo hakuna kocha ya kibongo ambaye anaweza akamfundisha ngumi kama zile zilizokuwa anafundishwa Marekani. Lakini still alivyotoka Marekani alikuja kwangu, anafanya promotion na watu wengine. Kwa mfano Tony Rashidi anafanya promotion pia na watu wengine. Lakini kama unakumbuka tunakwenda kwenye pambano la Oscar, kuna vitu ambavyo mimi Tony nilikuwa namfundisha ambavyo naona anavifuata, anafanya vizuri mpaka anakuja kuwa bingwa. Lakini tunakwenda kwenye pambano la Oscar, kama una kumbukumbu nzuri, nilimtoa Tony mimi.
South Africa.
Akaenda kukaa South Africa kule katika kambi yangu ya zamani. Amekaa muda mrefu sana. Amekaa kule, watu walikuwa hawajui tu alikwenda before, akarudi akaenda tena. Na hivi tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi hapa leo Tony anaondoka, siku yote tena atakuwa South Africa. Lakini pia ukimwangalia Tony alimeenda kule amekaa South Africa, sio kwamba kaenda tu kwamba Amoma ndio yupo kule anamfundisha. Mimi huwaga natoa miongozo tu kwamba bondia wangu ni mbovu sehemu fulani na sehemu fulani, mfanyieni hivi. Kwa hiyo watu kule wanamtengeneza kutokana na mimi pia ninavyotoa maelekezo. Lakini pia kule kuna makocha wakubwa wana mavyeti na wanafundisha mabondia wenye nyota 5. Sio ngapi, 5. Na utakuta anakuambia bwana kocha, hapa tungefanya hiki na hiki. Njoo bwana Tony 200,000 pigana, wewe njoo bwana, unaona. Kwa hiyo wale wezi ndio roho zinawauma kwamba kwa sababu Tony Rashidi ni bondia ambaye mimi siwezi nikamwambia hiki kitu sitaki akakifanya. Anakiacha kweli. Kwa hiyo sio bondia yule kama
Anafuata misimamo yako pia.
unajua kuna kwenye taarabu walisemaje, kuna watu paka mapepe. Yaani wakisikia mluzi huku kaenda huku Tony sio bondia wa hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanasema bwana jamaa ukamuua au kamfanyaje, lakini mwisho wa siku Tony ni anachelewa bwana yule bwana sio anafanya hivi sio, lakini wanasahau kwamba mimi ndo nilimtoa Tony kufika pale wao wakamuona.
Anachelewa kupata mafanikio.
Kwa hiyo mimi nina uhakika Tanzania nzima mimi nina uchungu kuliko wao walivyokuwa na uchungu. Kwa mafanikio ya Tony Nayajua mimi, na kuanguka kwa Tony nitakujua mimi, lakini mpaka hapa tulipo Tony bado hajaanguka, still Tony yuko vile vile na kazi yake anaifanya vile vile. Tuseme tu kwamba bado hatujapata promotion nzuri za kufanya, lakini Tony tungekuwa tuna promotion hata kila baada ya mwezi, miezi miwili angekuwa anacheza mechi na watu wangeona ngumi mpya. Kwa mfano mechi ya Oscar Richard na Tony, wameona Tony kacheza ngumi mpya ambazo watu hawajawahi kuziona, ambazo watu walikuwa washaandika huko kwenye mamedia, Tony leo amalizi, Tony mtamuona kwa Oscar Richard atoboi, watu wanaumbuka sijui nini. Lakini ilienda kupigwa boksi pale, kuna watu mpaka kutoka Marekani walikuwa wananipigia simu mimi wananisifia kuhusu mechi aliyoicheza Tony pale. Kwa hiyo yote kwa yote tu tuseme kwamba
Watu wakabadili viatu lingoni, lakini ngoma ngumu.
ngoma ngumu, ngoma ikawa iko vile vile. Kama unakumbuka Oscar alikwenda chini mara ya kwanza akahesabiwa, akaenda mara ya pili akahesabiwa, lakini pia mara ya tatu alienda mbio akapigwa ngumi hadi akashika chini. Katika taratibu za boxing pale inatakiwa tena uhesabiwe. Kwa hiyo ikafika kipindi hadi mbeleko zikawa zinatafutwa, lakini ikawa inashindikana, unambeba vipi? Ndio maana napenda kumfundisha boxer kwamba ukimpata mtu mpige mpaka dunia ikubali huyu kafanyaje, huyu kapigwa. Lakini pia boxing ni mchezo wa kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo usimtegemee Tony unayecheza naye leo hivi, kesho kaja ukacheza naye hivi na hivi. Au Tony bondia ambaye kichwani hamna kitu, eti kuna kipindi unapigana na bondia, bondia kaina majini, wewe unaenda kulala mgongoni, unapalaza palaza mgongoni. Tony sio bondia wa hivyo. Na mwaka huu watamuona Tony nini, yani watamuona Tony nini atafanya katika uso wa ngumi. Tony ni kipenzi cha Watanzania. Tony ana Watanzania wengi sana wanamfuatilia kuliko hata mabondia wengine ambao mnaona wana majina. Kwa hiyo Tony ni kipenzi cha Watanzania, anakubalika kutokana na naweza nikasema habitual life yake ambayo yeye anaishi. Lakini pia uelewa wake, sio bondia mkurupukaji leo bwana, mimi leo. Lazima Tony anaongozwa kisomi, anakaa na watu
Na kocha msomi.
mzuri. Kwa hiyo hatutaki Tony yani kidogo bwana umemwona stendi kapita sijui mara sijui kaenda huku kavutwa huku mara kapigwa simu bwana njoo kuna 50,000 kaenda. Sisi babu sio matajiri, lakini hela za kula tunazo.
Ili tufanikiwe lazima tumseme vibaya Amoma, lazima tumseme vibaya Mwakinyo, ndo icon ya boxing Tanzania.
Hiyo nayo ipo, na ndio maana naona kuna hata watoto wadogo sasa hivi unakuta mtoto mdogo yani hamechi na wewe kivyovyote vile, yani kivyovyote ukimwangalia unakuta naye anakutamkia maneno mabaya mengi. Ha, yule sijui kafanya. Sasa kwa hiyo baadaye sasa kisoko unakuja huyu anataka, kwa sababu jina la Amoma si limepaa. Kwa hiyo anajua na yeye akienda sehemu akilitaja jina la Amoma wewe utafanyaje? Kwa sababu ujue kuna ufanyaji kazi unaweza ukakubeba ufike sehemu unayotaka, lakini pia kuna nyota. Wewe unaweza ukafanya kazi kubwa sana miaka mingi, lakini ikawa hakuna unachokifanya. Lakini mwingine akatokea akafanya kitu kidogo tu, nyota yake ikafanyaje? Ikaenda. So bado nina moyo wa kupenda kuwasaidia Watanzania wenzangu wafike pale wanapotaka, japokuwa vikwazo ni vingi, mambo ni mengi, unaongelewa tofauti tofauti, utasemwa umefanya hiki, fanya hiki, mara nini. Kuna mwingine anakufatafata tu, yani unajua kwamba yani ubondi naye amfanani, ana kazi zake, ana kazi zako, lakini hamalizi siku mbili au tatu lazima akuongelee umefanya hiki, si huyu sijui hivi na hivi. Kwa hiyo vikwazo ni vingi kwenye boxing, lakini tunapambana navyo, tutavuka, kwa sababu mpaka sasa hivi toka miaka ya nyuma huko tulikuwepo kwenye boxing na tumevuka mpaka hapa tulipofika. Na hakika Mungu ni mwema, tutafika tunapotaka.
Mtu akiwa Abatimu alafu akitoka nje ya Abatimu kasikia anasema kitu kuhusu Abatimu kichukizo, kwako unaipokeaje?
Mimi yani napokeaga kama changamoto na ninaifanyia kazi. Kwa hiyo ndio maana inafika kipindi katika timu yangu kuna wachezaji wengi ambao mtu anatoka naamini akienda sehemu fulani anafanikiwa. Lakini tunachosahau ni kwamba wewe kama umezaliwa na baba anaitwa Amoma, ni Amoma, to never change. Yaani kama ni Amoma ni Amoma, na hata sehemu yoyote ukienda ujue kila natural ya boxer inakuwa kaipata kutokana na mwalimu wake alikuwa anamfundisha vipi. Kwa hiyo unaweza kumkuta boxer akapigana anavyopigana, lakini akichoka lazima arudi kukaa katika ile chain yake ambayo alikuwa anaitumia. Kwa hiyo mimi nikisikia mtu ananisema nje, anaongelea maneno, sijawahi kumjibu mtu mimi hata kwenye group. Zaidi na zaidi huwa nazichukua kama changamoto nazifanyia kazi, lakini hata ukiuliza wataalamu wa magrupu, mimi sio mjibuji wala msemaji sana. Naonaga mimi Amoma alifanya hivi, Amoma lakini mimi siwezi kujibu kwa sababu kuna mwalimu wangu alinifundisha kwamba yani mtu akiwa anakuongelea na wewe ukamjibu mnakuwa mmefanana akili na mawazo kiujumla. Kwa hiyo mimi huwaga naona kabisa jamaa HQ yake au high capacity yake na mimi mbona kama tobondi hivi. Kwa hiyo Mimi siwezi nikajilazimisha na mimi tuwe na SM tuende katika njia moja, kwa sababu siku zote ndege wafananao wanaruka pamoja. Sasa ukiona mtu mnaruka, yeye anaenda huko anaenda huko, ina maana hamfanani. Kwa hiyo mnaachana, mnaangalia maisha mengine tena.
2025 tumeuanza, ndo kwanza tuko mwezi wa pili huu. Nini tunawaambia sasa mashabiki watarajie nini kutoka Haba Team?
Amoma Boxing Gym and the Promotion kwanza imefanya usajili mwingi wa wachezaji wapya wadogo wadogo, wako wengi, watu wataenda kuona vipaji, lakini pia mwaka huu tutakuwa kimataifa zaidi. Watu wataona watoto wadogo wa Aba wanavyoenda kuchukua mikanda nje ya nchi, wanaileta Tanzania. Nadhani ni vitu ambavyo viko wazi, wataviona. Lakini pia machampion kwa mfano kama Hassan Mwakinyo, sio kina Tony Rashid, kina Duri, kina nani, wanafanya makubwa sana 2025 hivi, na jamii yetu ya ngumi itakuja itaona, kwa sababu ukiangalia box sasa hivi kama imepoa fulani,
Sasa bwana, kuna mtu kashuka pale, kashushwa na mtu fulani, afu mtu fulani kapanda pale.
yani bado hayo mambo yapo, lakini 2025 yani watu wategemea makubwa sana kutoka hapa. Tutafanya makubwa, lakini pia tutaonesha platform nzuri, lakini pia performance za maboksa wetu, watu watakuwa wanaona kabisa huyu boxer kapigana. Na bahati nzuri sisi ni walimu, wakufunzi wa ngumi, tunafundisha sana ngumi kuliko mambo mengine yoyote. Kwa hiyo wataona ngumi zetu ulingoni. Mimi nina uhakika boxer wangu akipanda ulingoni, hata akipigwa, bwana yule kapigwa bwana kwa point, lakini watu wanakuwa wameona ngumi kwamba kana mtoto ngumi kacheza. Kwa hiyo hicho pia najivunia watoto wangu kunisikiliza ambao niko nao, tunafanya hivi, tunafanya ili, tunalifanya ili, tunaliacha. Hicho pia najivunia, lakini pia nilikuwa natamani kwa Mungu, naomba kila siku nipate hata mabondia wawili au watatu, hata mmoja nikae naye, lakini ambaye nikimwambia hii nyeupe nyeupe, hii nyeusi nyeusi, ananielewa. So nikakae na kundi la watu 500 alafu yanakuwa kama yale mang'ombe poli, akitisha kutumbili anakimbia yote, anakuwa yanifai. Ni hivyo yani.
Kocha Amoma, kipi tunyoshe, kipi ambacho unaona hiki kwenye boxing sio sawa, tuweke sawa?
Masuala ya viongozi. Viongozi wa boxing dunia nzima, mwenyekiti wake mpaka katibu wake wanakuwaga waajiriwa wa serikali. Kupunguza ile labsha labsha ya vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu katika katiba yetu ambayo iliyokuwepo ya boxing ya Tanzania, yani viongozi ambao wanakaa pale hawana mshahara, wana posho kutokana na vikao na baadhi ya vitu hivyo. Sasa lile jambo inabidi litolewe, kwa sababu kiuhalisia you need money, of course. By myself also I need money, I have expenditure in my life. Kwa hiyo siwezi nikasema eti mimi nikawe rais wa TPBRC miaka alafu sina mshahara. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo sasa wizara kupitia BMT nadhani ni muda wa kutafuta viongozi walioajiriwa BMT ambao wana mishahara. Unanielewa? Wana mishahara, ni waajiriwa wa serikali, kwa sababu box sasa hivi inaingiza pesa nyingi. Ina maana hela zinapatikana. Watafutwe yule rais wa kile chama, katibu wake, watu wote inatakiwa wawe waajiriwa wa serikali. Ina maana wanapata mishahara kama marupurupu kutoka wapi? Serikalini. Ngumi zitakuwa nyepesi. Na boxing haiendeshwi kwa uzoefu. Usije kwamba bwana mimi labda nilifanya hiki na hiki kwenye box basi mimi ngumi haziko hivyo. Bado panahitaji watawala pale tena waliosomea darasani. Wajue kabisa sisi tunafanya hili kwa niaba hii na tunafuata taratibu na kila kitu ambacho kinatakiwa katika utawala. Tukiweka hilo jambo, lakini pia tukaongozwa na watu wapya kabisa ambao hawajulikani kwenye ngumi, kazi zitakuwa nzuri, kwa sababu kutakuwa hakuna mtu mwenye bifu na mwenzi.
Hapo maneno anasema hawajui ngumi.
Ngumi hapana, yeye apigani ulingoni. Kwani kiongozi anaenda kukaa pale anaongoza commission, yeye anapigana? Angekuwa anapigana tungesema lazima ajue ngumi ili basi akajitetee. Si pale tunataka mtu anayejua sheria na uongozi bora, siasa safi, tawala, ndio tunachokitaka pale. Yaani awe anajua kwamba hapa bwana huyu mtu anatakiwa asicheze, basi atumie peni yake akate. Mdomo sio vitu vizuri sana, lakini unaweza ukakuvusha, unaweza usikuvushe sehemu ambayo unatakiwa upite. Kwa hiyo of course mimi hapa binafsi naishauri tena wizara pale lazima wakae waajiriwa wa serikali, wawe viongozi. Itatupunguzia sisi shida huku chini. Lakini pia TPBRC kupitia wizara mpaka BMT watutafutie sisi wadhamini. Sisi kuna baadhi ya sehemu hatuaminiki kwa sababu hakuna mkono wa serikali. Mimi nataka niombe sasa hivi Vodacom wanidhamini nifanye pambano langu na gharama milioni 200. Mimi nikaongee tu na yule bosi nimwambie bwana, proposal yangu hii, kampuni yangu hii, document zangu zote, ma compliance haya hapa, nataka nifanye kazi. Haniamini.
Lakini serikali ikiingilia kati kwamba bwana, huu ni mchezo wetu pia pendwa, kama tunavyofanya hivi kwenye nani, hebu tieni nguvu na huku twende, watu wanakubali, wanatoa. Kuna mapromota waaminifu, tuko wachache sana Tanzania, lakini kweli kuna mapromota ambao wametuharibia. Mtu anachukua hela ya mtu, haogopi, mamilioni ya pesa, anakimbia. Watu wanashangaa ngumi zimekufa. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, lakini pia serikali kupitia yenyewe si tutafika mbali, lakini sio ituache sisi wenyewe twende yenyewe dai kodi tu, iko kitu hakuna. Tunatoa, tunatumia, tupate basi na refund yake. Bana Amoma anataka kufanya pambano, ehe, unataka uombe wapi sponsorship sehemu fulani? Sisi serikali ngoja tukusaidie na barua yetu hii hapa ya wizara. Bwana msaidieni huyu afanye pambano. Wao ndio wamenisajili. Wao ndio wananijua mimi. Wanitambulishe sasa kwa watu watoa pesa ili nifanye kazi nipeleke kodi yao. Ni hilo.
Zungumza na mashabiki zako na watu wote wa Haba Team.
Abati mimi nawaambia sana kwamba siku zote kufa kwa imamu sio mwisho. Kwa hiyo wasiogope yanayokuja Abatimu yanaogopesha. Yanayokuja kwa Hassan Mwakinyo 2025 yanatisha. Yanayokuja kwa Tony Rashid yanatisha. Tayari kambi tushazigharamia, watu wanakwenda makambini, wachezaji wanafanya wanayofanya, lakini pia tutajikita sana kimataifa na watu wataona kazi zetu zitafanyaje. Lakini pia niwaambie tu ukweli, boxing tusiichukulie kama tunavyoichukulia. Boxing ina mambo mengi, kwa sababu no matter wherever the space is going to stay in the box, like, but what kind of the things you attract and you deliver to your people. Kwamba eti kwamba labda mimi niko hivi kwenye box like au niko hivi niko hivi basi mimi natakiwa nikisimama pale barabarani katika watu 10 wanaopita wanijue mimi nani. Yani sio mimi nijitambulishe, jamani mmeniona mimi. Yani natakiwa mimi nikisimama stand watu waje, bana kocha bana. Ndio ngumi inavyotaka, kwa sababu wana michezo asilimia kubwa pesa hawapati tu katika malipo ya promoter, wanapata kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Bana nimekuja bana, katika bukta yako sasa hivi utaniwekea alama yangu ya mapapai ndo nauza, lakini nitakupa milioni 1. Sawa, ndo pesa za michezo zinapopatikana. Ukimwona kapanda sasa hivi pale Floyd Mayweather, utaona hapa imeandikwa bukta yake, kuna kitu hapa ina alama, hapa ina alama. Wale watu ndo wanapopata hela ngumi huko. Sio tu kwamba promoter apande akupe milioni 500 ndo uone umetoboa, hapana. Kwa hiyo boxer ukijielewa, ukijitambua, usmart wako kichwani mpaka jinsi unavyoishi, utapata hela ambazo wewe unazitaka. Watu wanapokupigia simu, bwana habari, bwana unacheza, inacheza tarehe fulani, sikiliza mimi nitakusupport milioni 10. Kwa sababu gani? Yule mtu anajua wewe umuhimu wako katika box. Kwa hiyo wewe ambaye unasapotiwa zile pesa, wewe ambaye unapewa vitu ambavyo hujawahi kupewa, vile vitu unavyopewa, kwa mfano umeitwa sehemu, umepewa bango, umefanya kazi airtime kama hivi, umeruka ukapewa milioni 10, bwana nenda. Wewe ndio posho zako zile katika mchezo wako pendwa. Sio tu mpaka ukasaini kwa promoter, promoter akupe labda milioni ngapi ndio uone mimi nimepata pesa, hapana. Kwa hiyo ule ni mchezo wa kisuperstar, ndio maana unakuta wasanii wakubwa hapa wana mameneja wengine, kuna sehemu anatangaza tangazo fulani, anafanya nini, anaingiza mamilioni ya pesa, umeona? Lakini sio kwamba yule alikuwa anamsubiri promoter tu ndio aende sehemu akapige show ndio apewe zile hela. Watu wanavuta miela huko, mapepsi huko, wanavuta miela si wapi huko, kuna ma PM bet huko yamekuja sasa hivi, watu wanavuta miela wapi, unaona eh? Lakini pia TV zinakuwa sasa hivi, mpo nyinyi Bongo Boxing Safari, sometimes mnaleta mapambano yenu live, watu wanayaona. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa kwenye boxing yamekuwa. Ila sasa serikali bado inatakiwa itushike sisi mkono ili tueleweke na sisi tunafanya nini katika hii jamii. Isituache tu hivi kwamba wewe promoter umesajiliwa basi fanya hivi, alafu wewe si wewe inakusubiri upate matatizo ndio ije kukaa kikao kwa ajili ya matatizo yako. Hapana, inatakiwa waje watusogelee, tuwe tunaongea nao kila siku, ikiwezekana kila mwezi tuwe tunakaa nao vikao, tunawaambia nini changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Amoma Boxing Gym and Promotion, tuko vizuri, tumejipanga, Mungu akijalia heri. Sasa tutaki kuongea sana, tunataka muone matendo yanapofanyika katika timu yetu. Tunawapenda sana. Hassan Mwakinyo anawapenda sana, Tony Rashid anawapenda sana, lakini pia in charge international coach promoter Amoma nawapenda sana na natamani muone kazi ambazo sasa hivi zinapikwa.
Yeah.
Naam, asante sana kwa time yako kuwepo nasi kwenye Bongo Boxing TV, chimbo la machampion. Umeweza kumsikia kocha Amoma, kocha msomi huyu ama kocha wa Hassan Mwakinyo Mogadishu Family. Umeweza kuyasikia mengi ambayo ameweza kuzungumza, lakini kikubwa zaidi amegusia mkono wa serikali bado unahitajika, ni wa muhimu sana katika kukuza zaidi mchezo wetu wa boxing. Tunafahamu ipo knockout ya mama, lakini pia ikiwepo support nyingine zaidi kwa mapromota itakuwa ni nzuri zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna vipaji vingi mtaani viweze kupata nafasi zaidi, lakini pia viweze kuibuka kusaidia familia zao kupitia mchezo wa boxing. Mimi nikwambie tu endelea kuwepo nasi katika Bongo Boxing TV, chimbo la machampion kule kwenye upande wetu wa TV, lakini pia YouTube. Kama utakosa kule kwenye TV, unaweza kupita YouTube kuweza kufuatilia yale yote ambayo yamejiri kati yangu mimi na kocha Amoma. Naoza wako niliokuwepo ni Victor Dennis, lakini bila kusahau Sport Lady Asha Kabuga ndo alihakikisha kwamba huu mchongo mzima umekamilika. Hivyo shout out nyingi sana ziende kwake. Pita pale kwenye akaunti yangu ya Instagram Victor_7tz, drop comment yako na sisi tutapita nayo kupitia hiki ambacho tumezungumza na kocha Amoma. Kocha Amoma, Instagram.
Instagram sisi tunaitwa Amoma Boxing Gym, utatupata pale, lakini tupo katika TikTok, lakini pia tupo YouTube, tupo katika vyanzo vyote vya social media, mtandao wa X, UFB, katika YouTube channel yetu Amoma Boxing utatupata pia.